Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inashikilia headline kwenye mitandao ya kijamii ni story kuhusiana na Harmonize, lakini pia nilikuwa nina swali kwako unijibie kwa namna ambavyo hii story imekuwa headline. Harmonize naye kuwa moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakawa kwenye listi ya wale nominated artist katika zile tuzo za Grammy, tuzo kubwa sana hapa duniani. Sasa kiukweli nataka tu nieleze hivi, kati ya Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Harmonize, unahisi ni nani ambaye anaweza akaingia basi kwenye listi ya wale wasanii ambao watakuwa nominated kwa upande wa Afrika, lakini pia nani ambaye atakuwa mshindi, yani atatuletea sasa hizo tuzo baada ya kuwania na kupendekezwa na kupigiwa kura na mambo yote yale ambayo yanahusika mpaka basi anafikia msanii kuwa moja kati ya mshindi. Unahisi kati ya hao wasanii watatu ambao wote wameonekana yamkini kwa siku za usoni wakawa basi nominated kwenye hizo tuzo za Grammy na wote basi wakawa wanaziwania kwa sehemu mbalimbali, maana inategemea sasa. Lakini sasa tumepata mashaka kupitia na moja kati ya mazungumzo ambayo aliweza kuyafanya Harmonize, na akasema kabisa kwamba ilikuwa ni hamu yake au ni nia yake, aspiration, kuweza kuwa moja pia kati ya msanii ambaye anaweza akawania hizo tuzo za Grammy ambazo kiukweli kila msanii ni ndoto yake kubwa sana kuweza kuwania, na mwisho wa siku basi hata aweze kujulikana. Tuliona kitu ambacho aliweza kufanya Burna Boy, lakini pia na Wizkid, ambapo pia ilimfanya na Davido akawa yuko so proud kuhusiana na hicho kitu. Lakini tarehe 6 mwezi wa 10 2020 Diamond Platnumz aliweza kuzungumziwa moja kati ya msanii ambaye anakuwa kwa Tanzania na Kimarekani pia alikuwa ni moja pia kati ya mtu ambaye anasikilizwa sana, hivyo ikapelekea basi Grammy kumzungumzia na kusema kabisa ya kwamba anaweza akabahatika akaingia kwenye listi ya wale wasanii nominated kwa siku za usoni katika hizo tuzo kubwa sana ambazo kila msanii ni ndoto yake, yani tuzo za Grammy. Ebona unanijibia kupitia tu akaunti yetu ama mitandao yetu pia ya kijamii, tunapatikana kwa majina mawili tu, yani unaandika Bongo Touch, unatufuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huku ukiendelea kucomment na kuzungumza kwa mtazamo wako. Wewe unaonaje, anaweza kawa Diamond Platnumz ama anaweza kawa Rayvanny? Lakini ni hatari eh? Ama Harmonize pia. Jamani, mwaka jana nimekwambia, ambayo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka jana, waliweza kuzungumziwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini mwaka huu hapa basi imetokea pia kama bahati ameweza kuzungumziwa tena mwingine ambaye ni Harmonize, lakini pia bidada Zuchu tunamtegemea pia na yeye anaweza pia akazungumziwa, lakini sasa si tunadili tu na Harmonize, Rayvanny, lakini pamoja pia na Diamond Platnumz ambao wote hawa tunaweza tukasema hizi breaking news kiukweli zimetushtusha, kwa sababu Diamond Platnumz aliingia kwenye soko kuanzia mwaka jana ambayo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10 2020. Rayvanny na Zuchu walizungumziwa ilikuwa almost tarehe 13 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo ni mwaka jana tu wote hawa wakawa wanadiskasiwa sasa, lakini hawakubahatika kuingia kwenye listi ya wale wasanii ambao waliweza kuwania au kuwa nomination katika zile tuzo. Hawakuweza kubahatika kuingia kwenye listi, maana tunaamini hizi tuzo ni kama tu ilivyo Bongo Star Search, you know guys, yani kwamba anakuwa anaingia pale labda kwenye top 20 hivyo hivyo wanashuka mpaka wanabaki basi au ambao waliweza kubaki, ambapo kwa bahati aliweza kujishindia Wizkid pamoja na Burna Boy waliweza kubahatika. Sasa sisi tunategemea mengi sana kiukweli kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia kutoka kwa Rayvanny, Zuchu pamoja na Harmonize. Lakini hapa mimi nataka tu tumzungumzie Harmonize, lakini pia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ndio wasanii ambao kwa sasa hivi hata ukiingia kwenye ile top 10 iliweza kutoka ya listi ya wasanii ambao wana wafuasi wengi sana kwenye channel zao za YouTube kwa hapa Kibongobongo, tukizungumzia Kibongobongo basi utakutana na Diamond Platnumz ambaye pia naye anashikilia pale. Alafu baada ya kukutana na Diamond Platnumz mwenye subscribers milioni 4.97, utaenda namba 2 ambaye ni Rayvanny mwenye subscribers milioni 2.61.
Moja, alafu tutakuja namba tatu ambaye ni Harmonize sasa mwenye subscribers milioni 2.38. Alafu watano atakuwa ni bidada Zuchu ambaye ndiye anawaongoza wasichana kati ya wasichana wawili wanaopatikana kwenye hii list ambao ni yeye pamoja na Nandy, ambapo yeye Zuchu basi ameweza kubahatika kufikisha subscribers milioni 1, lakini huku akiambatanisha na ujumbe wa shukrani kwa wale wote ambao wanamfuatilia wakisema, "Subscribers milioni 1, asanteni sana kwa upendo huu uliopitiliza wa kuniwezesha kufika subscribers 1 million ndani ya miezi 11. Nina vingi vya kuwashukuru, ila kwa leo historia hii tuliyoiweka ndiyo ya muhimu." I say Zuchu yeye amewashukuru mashabiki wake. Lakini tukirudi sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny ambao wote sasa hivi tunaweza tukasema ni wasanii ambao wanazidi kuongoza gurudumu la Afrika, wanazidi kutuhakikishia kwamba bendera yetu ya Tanzania itaendelea kupepea zaidi na zaidi na itaendelea kuvutia zaidi. Tuliona kuna mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ukiangalia Rayvanny aliweza kutoa ngoma ya kuomboleza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, rest in peace mzee, ambapo yeye alitoa ile ngoma ya kifo ambapo ilishikilia trending namba moja almost tunaweza tukasema kwa siku 3. Akaja Harmonize akaweza kutoa nayo ikashikilia pale sana. Wakaja sasa Diamond Platnumz na Tanzania All Star, ambapo Diamond Platnumz hapa hatuelewi tumjaji vipi, kwa sababu ile ngoma yeye alikuwepo na wasanii wengine, hajatoa ngoma yake peke yake. Hata na Harmonize pia alitoa akiwa pamoja na wasanii wote basi wa pale Konde Music Worldwide. Lakini kwa Rayvanny tumeweza kupata mtazamo kwa namna nyingine sana ya kwamba ana wafuasi pia, ambapo sisi tunaamini wafuasi wa Rayvanny basi ni moja pia kati ya wafuasi ambao kiukweli wanastahili pongezi. Ile fans happiness basi kwake yeye anaipata vizuri sana, na ndio maana akaendelea kushikilia trending namba moja kwa muda kidogo, akiwa ameitoa ngoma yake akiwa amesimama yeye kama yeye, ambapo inajulikana kama Kifo. Lakini pia tukija kwa competition ya Diamond pamoja na Harmonize, pia tunaweza tukasema pia nao ni watu ambao kidogo wanasumbua na wanasumbuana, kila mmoja basi anapata headache kwa ajili ya mwenzake. Na hivi tunavyoona kwa sasa hivi sasa, ambapo Harmonize pamoja na Rayvanny wameweza kuingia pia kwenye listi sasa ya wasanii ambao yamkini wakapendekezwa kuwania hizo tuzo za Grammy. Hatujajua ni nani ambaye atainuka kidedea kuwa nominated kabisa sasa, alafu akae pale juu kwenye wale top nominated na wasanii wengine wengi ulimwenguni, ambapo sasa ndio tutajua nani kinara, nani ambaye anafanya vizuri. Lakini kuna masharti ya hizi tuzo za Grammy. Always huwa hawataki wasanii ambao wana sample kazi, lakini pia wasanii ambao wana copy idea. Yani inatakiwa iwe wewe kama wewe, usimame kama wewe, alafu uimbe sasa ile reality yako. Na hapa Bongo tunajua ndio shughuli ilipo na ndio shughuli inapoanzia. Hapa Bongo tukisema wasanii wao wanafanya hivyo, kiukweli kidogo tumeona kuna utata, kuna shida sehemu kidogo, utakuta tu labda beat imekuwa sampled, ama unakuta tu kuna zile some sound unazikuta tu kule ndani, utasikia tu kwa mbali kama mbona humu tunaenda mule mule, yani hamna ile uniqueness kwenye ngoma ya msanii huyu na msanii huyu, utakuta tu kama kidogo wanaingiliana, lakini tusubiri tuone, kwa sababu sisi hatuwezi kujaji sana. Cha muhimu ni kuhakikisha tu ya kwamba na wewe unampendekeza wa kwako kati ya hao wasanii watatu ambao wanakimbizana hapa nyuma, yani namzungumzia Harmonize, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambao hawataki kuachana ile sana, yani ni moto kwa moto. Utatueleza tu ni nani ambaye anazidi kufanya vizuri, lakini ni nani ambaye unahisi anaweza akaingia kwenye ile top artist ambao watakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini pia wangapi ambao wanahisi kwamba tutaleta tuzo kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa Afrika Mashariki. Tukumbuke tu ya kwamba kwa Afrika nzima tayari tunaye Burna Boy pamoja na Wizkid ambao kiukweli wameibeba Nigeria, na sisi tunasubiri watu ambao wanaweza wakatubebea Tanzania yetu. Mimi ni Tina wako ni na comment yako ni ya muhimu, lakini unapoendelea kutufuatilia unakuwa muhimu zaidi na unakuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Bye bye.